The Secrets of the Blood, Hebrews 11 tuanzie namba 23 mpaka 29. Kama utapata hapo, tuweze kuenenda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Waibrania 11:23 mpaka 29. The Secrets of the Blood. Tuko pamoja, mwenye amepata tuweze kusoma katika jina la Yesu. Napenda chache ambapo tunaenda pamoja ndio inakuanga vizuri. Waibrania 11 tuanzie mlango ama mstari wa 23 mpaka 29. Hata Meshak naweza soma.
The book of Hebrews, chapter 11, verse 23. The Bible says, "By faith, Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents, because they saw he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandments."
Haya, utafika hapo kwamba kwa imani wakaweza, wakati Musa alizaliwa, dikrii ilikuwa imetolewa kwamba watoto wote wanaume waweze kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakaweza, wazazi wake wakamficha kati ya miezi 3, hawakuogopa hiyo decree, hawakuogopa hiyo umri ama amri ambayo mfalme alikuwa ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kusoma.
Number 24, the Bible says, "By faith, Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season."
Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa na umri wa miaka akasema kwamba sitaitwa mtoto wa binti wa Farao ama wa mfalme, lakini akaamua kutoka pale katika Paris kuingia kukaa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa na umri. Kwa hivyo akiwa mdogo wazazi wake walimwamulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiwa na umri akasema mimi sitaitwa mtoto ambaye ni wa binti wa mfalme. Hebu tuendelee kusoma tena.
Yes, number 26, the Bible says, "Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward." Number 27, "By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible." Number 28, "Through faith he kept the Passover and the sprinkling of blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them." Number 29, "By faith they passed through the Red Sea as by dry land, which the Egyptians essaying to do were drowned."
Utafikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unasikia kwamba kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Mstari wa 28 anasema kwamba kwa imani akaifanya Pasaka na kula kunyunyisha damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguze wao. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are talking about the secrets of the blood. When we read the book of Exodus, chapter number 12, verse 7 to 12, tusome hiyo kitabu Exodus ama Kutoka 12 mstari wake ni 7 mpaka 12. Kutoka 12 mstari wake ni 7 mpaka 12.
2 7. Yeah.
Utasoma.
Bible says in Exodus chapter number 12, verse 7, "And they shall take of the blood and strike it on the two side posts and on the upper door posts of the houses, wherein they shall eat it.
And they shall eat the flesh in that night, roast with fire, and unleavened bread, and with bitter herbs they shall eat it. Number 9. Eat not of it raw, nor sodden at all with water, but roast with fire. Its head with his legs, and with the purtenance thereof. Number 10. And you shall let nothing of it remain until the morning, and that which remains of it until the morning you shall burn with fire.
Luke 1:12.
Number 12. For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beasts. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikuambie number one, the secrets of the blood. Number one, the blood is the superior weapon. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hivyo. The blood is the superior weapon. Mnapoangalia hapa kwamba ni wakati Mungu alitaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika kwamba aliweza kuwapiga na mapigo yalikuwa mangapi? Mapigo 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mapigo 9 Mungu aliweza kutumia, bado huyu Farao moyo wake ulikuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wake ulikuwa bado nini? Mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyoka Musa aliporusha nyoka nini yake ikakuwa nyoka, fimbo yake na wale wengine waliporusha zao zikakuwa nyoka nyingine, hiyo haikumshtua. Ikakuwa kwamba akaleta boils. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaleta frogs na sio mapigo mengine mnajua. Akaleta flies, akaleta machifu, ilikuwa inawasumbua. Lakini bado Farao moyo wake ulikuwa nini? Mgumu. Hata maji yalipopinduliwa bado Farao moyo wake ulikuwa mgumu. Lakini Mungu akasema kwamba sasa nitaleta my superior weapon. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The blood is the superior weapon in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati unapokuwa kwamba umesoma Biblia, umefunga, umeona bado haifanyi kazi, kuna ile superior weapon ambayo unafaa ku release. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipo release kwamba ali execute judgment kwa ile God na all the firstborns were being slain. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Farao akasema sasa hapa hapana. Sasa hapa imefanya nini? Imetosha. You will let the children of Israel do what? Go. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let them go. So the blood is the superior weapon. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa hata ukienda katika mahospitali, daktari anakuangalia anakuambia enda kwanza fanye nini? Tolewe damu tuweze kukupima. Damu inatolewa, ikishatolewa daktari anakuja anakaa chini anasema nikiona glucose level si tu what. Nikiona nini hemoglobin, anasema anasoma inasoma ngapi? Sasa anakuambia sasa inafaa hii yako ama urekebishe, inafaa sasa ufanye nini? Inafaa ukunywe tembe fulani ndio iweze kubalance. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the blood is the superior weapon. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hata blood inajua mathematics. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu inajua math. Damu si hata inasemanga blood pressure.
Yes.
So that's math. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wanaandika namba 092 over 100 and something. The blood knows. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati huu saa hii kila mtu akitolewa damu yake iwe hata kama haijaandikwa jina, iko na different values of blood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We have got different values of what? Of the blood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingine inaweza kuwa ya bei ya juu, ingine ya bei ya chini. Ile itatendeka. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini itategemea kama unataka kuwa na superior blood, ni kwamba lazima uaccept Jesus Christ ambaye ako na superior blood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa hata wakati ambapo mauti itakuondolea macho. Unajua kuna wakati mauti itakuondolea macho. Kama hao wana wa Israeli waliambiwa kwamba mtakapopaka miimo ya milango yenu damu, ni wakati ninapopita kuangamiza nitaweza kufanya nini? Sitapita hapo, nitafika malaika atakuwa anaona akipita. Na ninashangaa malaika alikuwa anaona mradi ilikuwa usiku. Imagine ilikuwa usiku. Usiku unaweza ona damu kweli? Bwana sasa unaweza ona damu? Huwezi ona chochote kwa macho yako, lakini Mungu alikuwa anaona hii ni damu. Anafanya nini? Anapita. Anaacha hapo. Lakini wale wengine hawajapaka, anafanya nini? Anamaliza. Akamaliza wote mpaka mtoto wa Huyu ambaye tunamuita mfalme mkuu akaweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the blood is the superior weapon. Tukisoma Second Kings chapter number 3 verse number 26 and 27. Mtu anisomee pale. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Menza of Moab. Akaweza kupigana na wana wa Israeli. Nimesema Second Kings chapter number 3 verse number 26 and 27. Mtu anisomee mahali pale. Second Kings. Muone how the blood is the superior weapon. Second Kings 3:26 and 27.
Yes.
Yes, soma.
The book of Second Kings chapter 3 verse number 26. The Bible says, "And when the king of Moab saw that the battle was too sore for him, he took with him 700 men that drew swords to break through even unto the king of Edom, but they could not." Number 27. Then he took his eldest son that should have reigned in his stead and offered him a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land.
Nasema hivi, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alipoona amefanya nini? Ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake. Kwa hivyo huyo mfalme akasema kwamba hizi vita sitaweza, nitafanya namna gani? Akachukua mtoto wake first born ambaye alikuwa amurithi akuwe mfalme, akasema kwamba wewe sasa nitakusacrifice. Akamwaga damu kutoka pale wa nini waliretrieve. Bwana Yesu sana.
Amen.
Waisraeli waliretrieve. Imagine huyu mtenda dhambi alijua siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua nini? Alijua siri kwamba kushinda vita sitaweza. Sasa wacha nimwage damu. Nikimwaga damu hii vita itaisha. Na ndivyo alifanya. Vile aliweza kuchinja huyu mtoto wake, wale walirudi kwao. Hawakujua kwa nini wamefanya nini? Wamerudi kwa sababu ile damu imemwagika. Bwana Yesu sana. Nimekuambia kwamba damu inanena. Hata wakati Kaini aliweza kumuua Abel, Mungu alisema kwamba nimesikia damu ya ndugu yako ikifanya nini? Ikinena. Blood talks. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Damu inafanya nini?
Amen.
Inanena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, blood is a superior currency. Bwana Yesu sana.
Amen.
Damu ni pesa ya dhamana. Blood is a superior currency. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
First Peter chapter 1 verse number 18. First Peter 1:18. Watu wanalia saa hii hapa tuko na uchumi mbaya nini nini. Si tutumie hii currency ya Mungu ambayo ni superior. Bwana Yesu asifiwe sana. First Peter number 1 verse 18. Mtu nisomee pale. First Peter 1:18.
The book of First Peter chapter 1 verse 18, the Bible says, "For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot."
Verse 18. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Mlikombolewa ama mlinunuliwa. Kuna wengine anasema kwamba mlinunuliwa sio kwa vitu ambazo vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu. Unajua fedha zinafanya nini? Huwa zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa zinaharibika. Lakini watu wanakimbizana nazo sana. Hizo ni vitu za kufanya nini? By the way, hizo ni vitu za kutukeep tu busy tukienenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Ukijua hivyo utahangaika. Hizo ni kitu za kukeep on ukienenda safari.
Tunaendelea katika safari. This here is not our home. Kwa hivyo tulikombolewa ama tulinunuliwa sio kwa zile vitu ambazo zinavyoharibika, sio kwa fedha ambazo zinavyoharibika, lakini kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.